Naondoka mwanangu sasa. Sorry. Ah, nitaenda nacho mwisho.
Masanja, nataka kuzungumzia vazi bana hili.
Nini?
Hili vazi vipi? Mchungaji tunamwona kwenye vazi ambalo tunaweza tukahisi pengine la Waislamu.
Nani amesema hili vazi la Waislamu? Ukiona kuna mtu anasema hili vazi la Waislamu anakosea sana. Hamna vazi la Waislamu, hamna vazi la Wakristo. Vazi ni vazi tu. Ndio maana ili linapouzwa pajaandikwa mavazi ya Kiislamu, pameandikwa KanzuLand. Tunaponunua pameandikwa KanzuLand, sio maneno mengine. Kwa hiyo watu wao wana amani. Haya ni mavazi tu tunavaa. By the way, unaona Yesu muda mwingi alikuwa anagonga vitu vya namna hii, kanzu kanzu hizi nini, lakini haikuwa na malebolebo hivi, lakini siku hizi swaga, tunaelewa, yani tunamechisha.
Sawa, watu wamemisi muziki wako kwa maana ya namna fulani ya uchekeshaji kama ulivyofanya kwenye wimbo wa Gari. Tusikie wanaomisi upande huo wa Masanja watarajie nini?
Hamna shida, ndio maana unaona niko na meneja wangu kwenye upande wa watu walio miss hivyo vitu, niko na meneja anaitwa Sharobaro wa Instagram. Hajawahi kukosea kazi.
Sasa hivi mheshimiwa, kama mchungaji, kama fadhangu, nikimtoa kwenye upande huo, nikija kama akiwa kama artist, mimi kama meneja niseme kuna mambo mazuri yanakuja, kwa sababu sisi ni wastaarabu, hatukurupuki kufanya mambo, hatukurupuki kama tuzo zilizopanga BASATA.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sisi tunafanya taratibu taratibu.
Umehusisha BASATA? Umehusisha BASATA meneja?
Usiogope, usije ukafungiwa.
Hilo nimelifuta.
Hawezi.
Endelea kabla hujasema ile neno la BASATA. BASATA wako sawa, BASATA hawezi kukosea.
Basi wako sawa, wako sawa.
Hawezi kukosea.
Sasa yote tisa, tuna vitu vizuri vinakuja, mkae karibu kama kawaida. Tuna
Yaani namfuatilia maneno anayosema meneja, akichomoa beti nairudishia.
sasa hivi tunasali kwanza, tunamwomba Mungu aendelee kutupa nguvu nyingi, kwa sababu bila Mwenyezi Mungu huwezi kufanya lolote.
Yeah. Wakati huo mwanangu usisahau kupita pale Magomeni, sio? Magomeni kanisani kushoto utakuta Sharobaro wa Instagram. Ndio mwanangu huyo hapa, ana nguo kali zote unazijua mjini. Wajanja wote wanapoa pale.
Najibu kuhusu ujio wa kazi za muziki.
Mbona umekazania kazi za muziki? Watu waje kwanza kanisani. Watu waje church.